Wakamilisha mazungumzo yenye lengo la kurejesha uhusiano bora kati ya MONUSCO na raia.
Na sasa hivi tunapomaliza mkutano, ilionekana ya kama raia wako tayari kuishi na MONUSCO, lakini kulikuwa mapendekezo fulani fulani ambazo zimetokana na mkutano, na ilionekana ya kama watu wengi hawaelewe kabisa ile manda ya MONUSCO.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wakubaliana kufanya mazingira kuwa magumu na ghali kwa raia wa Urusi kupata visa za kuingia katika nchi wanachama wa umoja huo.
Karibu wote wamekuwa na shida moja ya kushutumiana kuwa hawaaminiani. Upande wa serikali ya Abiy Ahmed wamekuwa mara nyingi wakilaumiwa kuwa hawatilii maanani zile ahadi zao.
Na katika gumzo hii leo tunajadili athari za mzozo unaofukuta jimboni Tigray nchini Ethiopia unaotishia kuzihusisha na nchi jirani kama Sudan. Phyllis Mwatee kwanza anakuletea muktasari wa habari za dunia kabla tujasonga na mengine mengi.
Bila shaka, shukran Caro Robi. Ujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Ripoti iliyocheleweshwa kwa muda mrefu ya Umoja wa Mataifa inasema madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika eneo la Xinjiang nchini China huenda yakajumuisha uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo imekuja dakika chache kabla ya Michelle Bachelet kumaliza muhula wake wa miaka 4 kama kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. Peter Irwin anahudumu katika mradi wa haki za binadamu wa Uighur.
I think what it does in particular really pierces Chinese government that there's nothing to see in the region.
Nadhani inachofanya hasa ni kwamba inakosoa msimamo wa serikali ya China kwamba hakuna kitu cha kuona katika mkoa wa Uighur.
Well, there is something to see, and it has been confirmed by the UN.
Kweli kuna kitu cha kuona na imethibitishwa na Umoja wa Mataifa, na wanachosema ni kwamba inaweza kuwa uhalifu dhidi ya binadamu.
What they say is that it may be crimes against humanity. So these are no longer allegations. This is a confirmation of horrendous human rights that may be crimes against humanity.
Kwa hiyo si madai tena, huu ni uthibitisho wa ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu katika eneo hili kwa sasa.
So these are no longer allegations. This is a confirmation of horrendous human rights abuses in the region at the moment.
Umoja wa Ulaya umekubali kusitisha mpango wa kusafiri kwa visa na Urusi ili kujaribu kuzuia idadi ya raia wa Urusi wanaoingia katika umoja huo kwa likizo. Mkuu wa sera za kigeni wa EU Josep Borrell amesema raia wengi wa Urusi wanasafiri kwa burudani na shughuli za ununuzi katika nchi za EU kana kwamba hakuna vita nchini Ukraine. Serikali ya Nigeria kuanzia Oktoba itapiga marufuku wanamtindo wa kigeni na sauti za wasanii wasio raia wa Nigeria kutumika kwa matangazo ya biashara. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Baraza la matangazo linasema kwa muda mrefu sasa wanamitindo wa Nigeria hawajaweza kunufaika kutokana na matangazo yanayorushwa kwenye majukwaa tofauti tofauti ya vyombo vya habari. Mashirika kadhaa na kampuni za utayarishaji zimekuwa zikitoa wanamitindo wa kigeni na wasanii wa sauti kutoka mataifa ya kigeni. Baraza hilo limesema bado linafanyia kazi mpango huo na litauweka wazi kabla ya Oktoba marufuku hiyo itapoanza kutekelezwa.
Na tume ya uchaguzi nchini Brazil inasema inazingatia kufanya majaribio ya usalama wa mashine zake za kupigia kura kabla ya uchaguzi wa mwezi ujao. Tangazo hilo lilikuja baada ya mkutano kati ya maafisa wa uchaguzi na waziri wa ulinzi. Rais Jair Bolsonaro amesema mfumo wa upigaji kura wa kielektroniki nchini humo unaweza kukabiliwa na udanganyifu. Ametishia kupinga matokeo ya uchaguzi iwapo atashindwa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Msikilizaji, matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia redio wa shirika, internet bbcswahili.com na vilevile kwenye ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Tunaanza na mzozo wa Urusi na Ukraine ambako mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kufanya mazingira kuwa magumu na ghali kwa raia wa Urusi kupata visa za kuingia katika wanachama wa umoja huo. Zaidi ya Warusi milioni 1 wamesafiri katika nchi hizo tangu vita vya Ukraine kuzuka, wengi wao wakielekea Finland na Estonia. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Prague huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Czech, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema Warusi waliounga mkono kuvamiwa kwa nchi yake hawapaswi kuwa huru kuzizuru nchi za Ulaya.
Until you start
Hadi uanze kuheshimu mipaka ya nchi nyingine, huwezi kuvuka.
So
borders of another
Ikiwa huheshimu
what are you playing?
country, you cannot cross.
mipaka majirani zako, ikiwa huheshimu Ulaya, kaa nyumbani na uifurahie Urusi.
If you do not respect borders of your neighbors, you do not respect Europe, stay at home and enjoy Russia.
Tunadhani ni mpango wa haki.
We think it's a fair, fair deal.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema nchi zinazopakana na Urusi zina uhuru wa kuzuia kuingia kwa Urusi katika nchi zao hata kama tayari wana visa. Tuelekee sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO, asasi za kiraia na viongozi wa serikali katika jimbo la Kivu Kusini wamemaliza kikao chao cha siku mbili kilicholenga kuangalia namna ya kurejesha uhusiano bora kati ya wakazi na MONUSCO. Jimbo la Kivu Kusini ni miongoni mwa majimbo Baadhi ya wakazi wake walifariki dunia wakati wa maandamano ya kupinga uwepo wa MONUSCO nchini DRC. Mbelechi Msoshi anaarifu kutoka Kinshasa.
Baada ya kikao hicho cha siku mbili mjini Bukavu jimboni Kivu Kusini mashariki mwa Kongo, washirika wote, yaani viongozi wa asasi za kiraia, wasimamizi wa makanisa na viongozi wa jimbo wamefikiana kama kila pande ufanye kazi yake kama inavyofaa ili raia wa Bukavu na wa mashariki kwa ujumla warejelee ushirikiano mzuri na MONUSCO. Mgogoro uliosababishwa na kukerwa kwa raia ikituma tume ya Umoja Mataifa nchini DRC kushindwa kupambana na waasi. Jean Chrysostome Kijana, kiongozi wa shirika la raia litwalo Mienendo ya asasi mpya za kiraia za Kongo, ametaka ikiwa MONUSCO inapenda kabisa ushirikiano na raia urejee mzuri, lazima watumie kipengele 7 cha Umoja wa Mataifa ambacho kinawapa ruhusa ya kupambana na adui mbadala ya kuwa mwangalizi.
Uhusiano kati ya MONUSCO na raia hakuna condition ingine. Kipengele cha 7 cha mkataba wa kimataifa wa Umoja wa Kimataifa unaruhusu jeshi la Umoja wa Mataifa kuwa na hiyo fursa ya kutumia nguvu kusudi kuweza kulinda waraia, na wakati wakipitia inakuwa na application, hakutakuwa hata maana kufanya mkutano na MONUSCO.
Meya wa Bukavu Meshak Bilubi amesema raia wako tayari kurumia MONUSCO kwa yale yote yaliyopita, lakini lazima pia asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo zinaitisha maandamano kila mara zidi MONUSCO zianze kuelimisha raia kuhusu jukumu za MONUSCO.
Na sasa hivi tunapomaliza mkutano, ilionekana ya kama raia wako tayari kuishi na MONUSCO, lakini kulikuwa mapendekezo fulani fulani ambazo zimetokana na mkutano, na ilionekana ya kama watu wengi hawaelewe kabisa ile manda ya MONUSCO, yale ambayo yanakuwa ndio wazifa wa MONUSCO. Ni sherti kuwe namna mambino za kufasiria watu kazi za MONUSCO ni gani, labda wanangoja vitu ambavyo MONUSCO haiweze fanya. Ile yote yalikuwa katika mapendekezo ambayo yametolewa katika kikao chetu tulikuwa nacho.
Pendekezo ambayo yamekubaliwa na shirika la raia. Steve Matenga ni mwanamemba wa shirika la raia litwalo AMKA Kongo.
Tunapasha rôle yetu ya kwanza ni kuinformer population, ya pili ni kuonesha kila mtu responsabilité yake na kuonyesha kila mtu atimize mapasho yake kufuatana na sheria na haki ya binadamu.
Mbali na swali la usalama, MONUSCO inasaidia serikali ya Kongo katika sekta nyingi kama vile ya kiafya kwa kutumia gari au ndege zao kusafirisha vifaa au dawa sehemu ambako hakuna barabara. Kwa wakati huu takriban watu 48 wamefariki katika jimbo la Sankuru katikati kabisa mwa nchi kufuatia mlipuko wa kipindupindu katika eneo hilo. Kulingana na maafisa wa afya wa eneo hilo, visa 401 vya ugonjwa huu vilirikodiwa kati ya Agosti tarehe 5 na Agosti tarehe 21.
Bunge la Morocco limependekeza mswada wa sheria utakaowaruhusu wanawake kupewa siku ya likizo ya hedhi yenye malipo. Iwapo mswada huo utapitishwa na kwa sheria, basi Morocco itakuwa taifa la pili barani Afrika baada ya Zambia kuwapa wanawake likizo ya hedhi. Hata hivyo, kama mwandishi wa BBC Grace Kuria anavyoeleza, si wanawake wote wanataka mswada huo upitishwe.
Katika kile ambacho kitakuwa sheria ya aina yake kwa eneo la Mashariki ya Kati kaskazini mwa Afrika, pendekezo la kikundi cha haki za kijamii cha shirika la bunge la Morocco linalenga kuboresha hali ya wanawake kazini kupitia utoaji wa likizo ya hedhi yenye malipo ya siku mbili. Kulingana na mswada uliopendekezwa, wafanyikazi wa kike hawatahitaji kutoa ushahidi wa matibabu kila wakati wanapohitaji kuwa nyumbani.
للمرأة العاملة والمرأة العاملة.
Tuligundua kuwa ni tatizo kubwa linalowafanya wanawake wanaofanya kazi wakiwa na hedhi kuteseka. Pendekezo hili linaimarisha haki za wafanyikazi wanawake na kuipa Moroko kipaumbele cha kisheria.
Mswada huo hata hivyo unahitaji kujadiliwa na kuidhinishwa na serikali ya Morocco.
الإعلام بهذا.
Tunasubiri majibu ya serikali Septemba ijayo. Nadhani siku ambayo itakuwa sheria na kupitishwa, tutakuwa na wajibu wa kufikiria taratibu nyingine za kuiwezesha.
Viongozi hao wanaeleza kuwa hedhi ni mwiko ndani ya jamii na kwamba kundi hilo linalenga kufungua mjadala kuhusu kuondoa vikwazo vyote vinavyowakabili wanawake katika maisha ya umma. Wazo iwapo mswada huo utapitishwa ni kuutekeleza kwa awamu kuanzia kwa watumishi wa serikali ili kuona jinsi utakavyokuwa na ufanisi.
العيالات.
Pendekezo hili kwangu na kwa chama chetu ni mpango mzuri ambao tunaunga mkono na kuthamini.
هذه بالنسبة لي أنا domaine كتخدم فيه المرأة، هي بالنسبة لها راه مزيانه.
Kwangu mimi ni jambo zuri sana kwa wanawake wote wa Moroko. Itawasaidia kufanya kazi vizuri katika sekta zote.
Maoni ya wanawake kuhusu mswada unaopendekezwa yanatofautiana.
المفروض ينكبوا عليها.
Pendekezo hilo si sheria ya dharura. Kwa sasa hitaji kuu la wanawake ni haki za kisiasa na kijamii na hasa za kiuchumi. Tunao wanawake wanaoteseka huko milimani na wanaojifungua katika mazingira magumu kwa kukosekana kwa hospitali katika maeneo haya ya mbali ya miji na ambao wanalazimika kusafiri kwa matibabu. Nadhani makundi ya wabunge lazima zingatie hali hizi ngumu za wanawake wa vijijini na hasa afya.
Iwapo itapitishwa, Morocco itakuwa nchi ya pili barani Afrika baada ya Zambia kuwa na sheria hiyo. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika ilipitisha sheria hiyo mwaka 2015 inayowaruhusu wanawake kuchukua siku ya mapumziko katika kipindi chao cha hedhi. Nchi nyingine zinazotoa likizo ya malipo ya hedhi ni pamoja na Korea Kusini, Japani, Taiwan na Indonesia.
Naam, ni ripoti yake Grace Kuria. Msikilizaji, kuna maoni kemkem kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kutoka kwa wasikilizaji wetu. Anderson Rotich ukiwa kule Nakuru unasema mnasikika vyema, asante sana. Emmanuel Chilimo wa Kinondoni, Dar es Salaam anasema nadhani Mungu alimuumba mwanamke kama chombo imara, na ndio maana katika mabadiliko yake ya siku za hedhi anahitaji utulivu tu. Kwa hivyo mamlaka husika huko Moroko ni vyema wakalifanyia kazi hilo. Shukran Elbarika Yusto Mukunguru. Unasema kwamba MONUSCO mnapaswa kuendana na kile raia wa Kongo wanachokitaka. Abdul Sharif Tumswali akiwa kule Mugumu anasema anapata vyema, huku naye Nzoisaba Jean Claude anasema tuko pamoja sana, Amka na BBC kutoka Bujumbura, Burundi. Asante kwa kuyategea sikio matangazo haya msikilizaji. Na sasa moja kwa moja naelekea hadi kule Dar es Salaam kwa mwenzangu Omari Mkambara akupashe ni yapi yanayojiri katika viwanja vya michezo. Omari, karibu.
Asante Caro. Na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo pale nchini England. The Citizen Manchester City wameendelea na moto wao wa ushindi baada ya kuwachapa Nottingham Forest kwa goli 6 na hivyo kuendelea kufanya vizuri. Erling Haaland alifunga magoli 3 kwa maana hat-trick na kuwa hat-trick yake ya pili na kufikisha jumla magoli 9 kambani na kuwa ndio kinara wa ufungaji kwenye EPL. The Gunners Arsenal waliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Aston Villa na kuwa ni ushindi wao wa 5 mfululizo na hivyo washika mitutu hao wa London wanaongoza ligi kwa alama 15. Goli la dakika za lala salama la Fabio Carvalho liliwafanya The Reds Liverpool kupata ushindi wa 2-1 dhidi ya Newcastle United. West Ham United walitoshana nguvu na Tottenham Hotspur kwa sare ya 1-1, wakati FC Bournemouth na Wolves pia wakitoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana. Ligi hiyo itaendelea tena leo hii kwa mchezo mmoja ambako Leicester City watakuwa wenyeji wa Manchester United kwenye dimba la King Power. Na dirisha la usajili barani Ulaya litakuwa likifungwa siku ya leo, lakini dirisha la usajili nchini Tanzania lilifungwa jana usiku, na katika kufungwa kwa dirisha hilo klabu ya soka ya Yanga ilitangaza kumrejesha tena winga wake wa zamani Tuisila Kisinda kutoka RS Berkane ya Morocco, ikiwa ni msimu mmoja tu tangu ilipomuuza nyota huyo. Wakati wananchi wakiimarisha kikosi chao, na wekundu wa Msimbazi walikuwa wakimaliza mechi zao za kirafiki, Simba hawa wakimaliza mechi zao za kirafiki kule nchini Sudani na kuchapwa na wenyeji wao El Hilal kwa goli 1-0 katika jiji la Khartoum. Bao pekee la El Hilal lilifungwa na John Mano dakika 62, na kwa matokeo hayo sasa wenyeji hao ambao walikuwa wameandaa mashindano ya kirafiki walimaliza wakiwa na alama 6 baada ya kuwafunga Asante Kotoko kwa goli 5-0, ambao Asante wao walifungwa 4-2 na Simba. Na katika michuano ya wazi ya US Open, Andy Murray amefanikiwa kutinga raundi ya tatu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016. Murray alimfunga Emiliano Nava kwa seti 3 licha ya kupoteza seti ya kwanza kwa 5-2. Na ni kujuza sasa tetesi kubwa za kandanda siku ya leo, ambapo AC Milani nyota wake Leonardo Leao anatakiwa kujiunga na klabu ya soka ya Chelsea pamoja na Arsenal zikimtafuta kwa ukaribu kabisa, lakini Chelsea wamepewa nafasi ya kuweza kumsajili Neymar kutoka PSG na nyota huyo wa timu ya taifa ya Brazil Anaonekana huenda akalikataa dili hilo. Lakini tetesi nyingine kubwa ni kwamba Arsenal wamepeleka ofa ya pauni milioni 20 kwa klabu ya Palmeiras ya nchini Brazil ili kuweza kumpata kiungo Danilo mwenye miaka 21 ambaye anatajwa ni kijana ghali zaidi kwa sasa kule nchini Brazil na akiwa fundi wa mpira wa miguu. Ajax wako tayari kumwachia Edson Alvarez mwenye miaka 22 kwenda kwenye klabu ya Chelsea. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi na nakurejesha kwake Caro Robi.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa taarifa kuu leo asubuhi, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.